Utapata lako fungu. Sikudanganya dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Vipi hali zenu? Bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha tukiwa na afya njema.
Maisha dunia
Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tu imarishe katika afya njema, tujalie tuwe miongoni mwa wenye kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikumbuka neema zake. Leo tumekutana hapa ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, mwezi wa Ramadhani tarehe 18, siku chache, nasema ni siku 12, yani wiki na siku 4 ama wiki siku 5, tunasema siku 5 ama siku 4 tuweze kukamilisha mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala atakabali saumu zetu, amin ya rabbi. Tupo katika darsa la kitabu cha Arbain an-Nawawi ambacho kimsingi mara ya mwisho tuliweza kujifunza na tukaweza kuyajua mambo mengi sana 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 sana, na tulijifunza hadithi ya kwanza si ndio? Last time tulijifunza hadithi ya kwanza mpaka ya tatu bila ya shaka, ndio eh? Na leo insha Allahu taala tutaendelea hadithi ya 4 mpaka kwenye hadithi ya 8 insha Allah. Kwa naomba kila mmoja aweze kufungua kitabu, naomba kila mmoja aweze kufungua kitabu haraka haraka, kila mmoja aweze kufungua kitabu tuweze kujifunza na tuweze kutamatisha kitabu. Nilituma katika grupu, naomba tuweze tufungue hicho kitabu na ninakituma tena hapo. Hakikisha umefuatilia darasa la nyuma ili uweze kuelewa zaidi kile ambacho kilichoweza kufundishwa. Ili uweze kujua kile ambacho tulichokisoma nyuma huko tulichojifunza. Itakuwa vizuri sana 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 sana. Haya, hebu twende hapa katika tushare screen yetu kwanza, ili baadaye ukiwa unasikiliza kwenye YouTube uweze kupata nafasi ya kuweza kuelewa vizuri, ndio bana. Haya, nafikiri wote tupo tayari jamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo tayari? Ni jibu nisiwe nafundisha watu kama nafundisha mabubu, maana inawezekana pengine sisikiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Wa alaikum salam. Tupo tayari?
Ndio.
Haya, alkhalqu wal ajli warizqi ndiyo hadithi ambayo tunakwenda kuanza nayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inakwenda kuzungumza mambo mazito kidogo. Hadithi inazungumzia uumbaji, masala mazima ya mipango, yani ajal, mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yako. Warizq na riziki. Haya, an Abi Abdirrahmani Abdillahi bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, amesimulia ama hadithi kutoka kwa mtume wa Allah, hadithi kutoka kwa Abdillahi, kutoka kwa Abdirrahman Abdillahi bin Mas'udi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema nini? Hadathana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ametusimulia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa sadiqul masduqu, naye akiwa ni mkweli na anayeaminiwa. Wa huwa sadiqu almasduqu, na yeye ikiwa ni mkweli anayeaminiwa, mwenye kusadikishwa.
Si msema uongo, ni mkweli wa wasema kweli, anaaminiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sadiqul masduqu, na yeye akiwa ni mkweli na anayeaminiwa, kwa maana hawezi kudanganya. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hakika uumbaji wa kila mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa. Kwa maana hii hadithi inazungumzia hapa, kipengele cha kwanza kinazungumzia uumbaji wetu, kila mwanadamu jinsi alivyoumbwa, imeanzaanza vipi, ulikuwa wapi wewe? Inna ahadakum, hakika ye uumbaji wa mmoja wenu, ama hakika mmoja wenu, hakika kila mmoja wenu uumbaji wake ulikuwaje? Yujma'u khalquhu, hukusanywa ule uumbaji wake, fi batni ummihi, tumboni mwa mama yake, hukusanywa ule uumbaji wake katika tumbo la mama yake, 40 yauman nutfa, kwa muda wa siku 40 akiwa ni tone la maji. Kwa hiyo mtu akikuuliza we ni nani, wewe unanijua mimi, wewe unanichezea, unanijua mimi ni nani? Naambia we ni tone la maji. Jibu rahisi sana. We nani? Who are you? Wewe ni tone la maji. Jibu lake ndo hilo. We nani? Wewe unanifahamu mimi vizuri? Nakwambia, unamwambia yeye nakufahamu kwa sababu Mtume sallama ametuelezea katika hadithi, ameelezea wewe ulivyoumbwa. Wewe ni tone la maji. Kwani wewe nani? Nani wewe? Si ndio eh? Khalquhu fi batni ummihi, si ndio eh? 40 yauman nutfa, hukusanywa maumbile yake, ama hukusanywa hatua ya kwanza ya uumbaji wake siku 40, mwanadamu akiwa ni maji. Babako na mamako wamekutana pamoja, wameweza kufanya walichokifanya, kwa hiyo utakuwa ni maji. Manii tunasema nutfa, tone la maji ni manii hayo. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha anakuwa pande la damu. Alaqa ni pande la damu kwa muda kama huo wa siku 40. Mithla dhalika, yani muda huo wa siku 40. Kwa maana yake 40 ya kwanza anakuwa ni nani? Manii, anakuwa ni maji, vijimaji maji vile bado, yani mwezi ndio mtu hata kujihisi mjamzito anaanza kujigundua yani tayari kwamba kuna kitu ndani ya tumbo lake kishapita mwezi mmoja, ndiyo bwana. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, alafu akishamalizika kuwa maji, maji yanabadilika yanakwenda katika step nyingine, anakuwa ni alaqatan, anakuwa ni pande la damu laini laini lile, si ndio eh? Anakuwa ni pande la damu kwa hizo siku 40 zingine za pili. Alafu siku 40 za tatu, thumma yakunu mudghatan, kisha anakuwa kipande cha nyama. Sasa imetoka katika maji inaingia katika alaqa, pande la damu, alafu inakuja kuwa mudgha, inakuja kuwa ni kipande cha nyama sasa. Sawa sawa eh? Mithla dhalika, mfano wa hizo hizo siku 40. Maanake hii ni 40 ya tatu. Kwa maanake mwanadamu ameumbwa kwa siku 40 40 40 eh? Thumma yursalu ilaihi almalaku. Kwa hiyo maanake baada ya hii 40 ya tatu ameshakuwa katika hali ya nyama kidogo, ameshakuwa katika hali ya nyama. Thumma yursalu ilaihi almalaku, kisha hutumwa malaika. Fayanfukhu fihi rauhu, amin arruha, huenda malaika yule huamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio eh? Aende akafanye nini? Akampulizie roho. Hiyo imepita miezi mingapi hiyo? Miezi 4 hiyo, kwa sababu 40 ya kwanza Ni siku na miezi 10, mwezi na miezi 10. 40 ya pili miezi 2 na siku 20. 40 ya tatu miezi 3 na siku ngapi? Na siku 30. Manake miezi 4 hiyo, si ndio eh? Manake usawa wa siku 120 mwanadamu amekuwa anaumbwa. Manake 30 mara 4, si ndio eh? Si ni 120. 40 ya kwanza, 40 ya pili, si ndio eh? Inakuwa ngapi? Siku 80. 40 ya tatu inakuwa siku ngapi? 120, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ameshaumbika katika mfumo huo. Kwa hiyo ikishamalizika ile pande la jama, Allah anamwamrisha yursalu ilaihi almalaku, Allah anamtuma malaika, fayamfukhu fihi ruha, aende akampulizie roho, anampulizia roho. Kwa hiyo maanake roho ni kama upepo tu. Allahu akbar. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, alafu anaamrishwa huyo malaika aandike kuhusu yule kiumbe kuhusu mambo manne juu yake, amwandikie mambo manne. Yaani kitoto kikiwa tumboni kikishamaliza zile siku 120, akishapuliziwa roho, malaika wa Allah kabla yule mtoto hajazaliwa, malaika anaamrishwa amwandikie mambo manne. Mambo gani? Nisikilize vizuri. Bikatbi rizqihi, jambo la kwanza aandike kuhusu riziki zake. Mwanadamu atapambana, aende Zanzibar, aende Dar es Salaam, aende Umani, aende yote yalishapangwa. Aandike kuhusu riziki yake, jambo la kwanza hilo. La pili, wa ajalihi, aandike muda wake wa maisha yake, kwa maana muda wa kuishi kwake. Huyu ataishi muda fulani, ataishi miaka 10, ataishi miaka 30, miaka 40, atapata na mananilii, atagongwa na gari, atakufa kwa kuumwa, atakufa kwa kuumwa kisukari, atakufa kwa kuumwa na presha, atakaa tu, atasimama, atafanya nini? Hivyo ajalihi, yani aandike kuhusu maisha yake yote. Akizaliwa atajikwaa, akishajikwaa. Ndio maana katika kujikwaa tunasema qaddara Allahu wa ma shaa faala. Yani mtu akijikwaa ni vyema akasema Allah amekadiria, maana yake lilishapangwa hili, mimi nijikwae. Umejikata na kisu, ile kitu ilishapangwa toka wewe hujazaliwa. Bikatbi rizqihi, aandike kuhusu, bikatbi wa ajalihi, aandike kuhusu riziki yake, alafu wa ajalihi aandike pia na mipango yake yote ya maisha. Utakukuruka wewe, ufuge ng'ombe, fuga kuku, fuga nini, lakini yote ilishaandikwa kwamba bwana wewe kiwango chako cha kupata ni si zaidi ya milioni 2. Hivyo tu. Sasa kwa kuwa hili jambo ni ghaibu, hatujui, ndio maana tumeambiwa tupambane. Sasa mtu asitumie hadithi hii kama maisha yangu alishaandikwa bwana, mimi nilale tunasubirie kufa. Sio hivyo. Ni kweli alishapangwa, lakini wewe hujui ile mipango, hujui pengine kiasi ulichoandikiwa si hiki ulichokuwa nacho. Wewe sasa hivi una uwezo wa kigenge cha dagaa, inawezekana uwezo wako si dagaa, pambana ili uweze kuifikia kadari yako. Inawezekana kadari yako ilikuwa ni uwezo wa kujenga ghorofa, kwa hiyo pambana. Wa amalihi, jambo la tatu ambalo malaika anaambiwa aandike kuhusu yule mtu ni nini? Kuhusu matendo yake. Matendo yake, si ndio? Naeleweka vizuri eh? Yani wewe leo unaswali, ilishaandikwa wewe uswali leo. Nitakuja kuielezea hii hadithi, maana wengine wasema sasa mimi sijaswali kwa sababu ilishaandikwa, napata vipi dhambi? Nitakuja nielezee ndugu zangu eh. Haya, washaqiyun au saidun. Alafu jambo lingine ambalo analoandika la mwisho ni kuandika kwamba kama atakuwa mwema ama atakuwa ni muovu. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala sisi alishatujua kabla, yaani kwamba huyu nampeleka duniani, huyu anaenda kuwa mshenzi. Kwani nikisema mshenzi ni tusi jamani? Mshenzi ni kiumbe ambaye amekengeuka, yani Huyu ninampeleka duniani, huyu anakwenda kuwa mjinga huyu. Kwa hiyo malaika tayari ameshaandika. Ndio unakuta mtoto mrekebishe utakavyomrekebisha, huyu bwana kalamu imeshapita hapa. Mfanyie utakapomfanyia, tayari alishaandikwa huyu ni mbaya tu. Unakuta kuna mwingine ni rahisi kusikia alikuwa muovu, ananyooka, tayari alishaandikiwa mipango yake kwamba huyu atakuwa mwema. Fa wallahi alladhi, ninaapa kwa Allah ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa kwa kusema fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, naapa kwa Allah ambaye hakuna mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, anaweza akawa ni mwenye kufanya matendo ya watu wa peponi, hata mpaka yule mtu akafikia hatua ma yakuna bainahu, si ndio eh? Mpaka akafikia hatua, si ndio eh? Hakuna baina yake wa bainaha, na baina ya pepo, illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja, yani kitu kidogo, kisehemu kidogo tu. Fayasbiku alaihi alkitabu, kisha yale yaliyoandikwa juu yake yakamtangulia kwamba huyu alikuwa ni mbaya, yakamtangulia yale, ile kadari ikamtangulia. Fayasbiku alaihi alkitabu, kisha yakamtangulia yale ambayo yaliyoandikwa dhidi yake. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha, akafanya matendo ya watu wa motoni, akaingia motoni. Allahu akbar. Narudia tena, fawallahi alladhi la ilaha ghairuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kwa Allah ambaye hakuna isipokuwa ni yeye Allah. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi. Hatta mpaka ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka ikafikia hatua hakuna cha kumzuia kati yake yeye na pepo, illa dhira'un, yani ukaribu wake kati yake yeye na pepo ikawa ni kama dhiraa moja, yani dhiraa moja ni kama kitu kidogo sana hivi. Fayasbiku alaihi alkitabu, ikamtangulia kitabu, kwa maana kwamba matendo ambayo aliyoyafanya, si ndio eh? Akafanya yale ambayo yaliyoandikwa kwamba huyu alikuwa ni mtu wa motoni, akafanya yale ambayo yaliyoandikwa, kwa maana akafanya mabaya, si ndio eh? Ikamtangulia kitabu kile ambacho kilichoandikwa dhidi yake kwamba huyu atakuwa ni mbaya huyu. Fayamal biamali ahli nnari, akafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhuluha, huyu ataingia, akaingia motoni huyo, si ndio eh? Yaani mwanadamu anaweza akafanya matendo mazuri akaja kuteleza tendo la mwisho moja akaingia motoni. Ndio unakuta mtu aliswali sana miaka mingi, lakini anakuja kufa kwa zinaa, anakuja kufa kwenye mke wa mtu, anafumaniwa, wanampiga, wanamuua, huyu mtu anaingia motoni kulingana na hii hadithi, kwa sababu tendo lake la mwisho huyu amelifanya la motoni. Huyo mtu akafanya matendo kweli kweli, fayamal biamali ahli nnari, akafanya tendo moja la motoni, kwa maana kitabu kikamtangulia kwamba huyu ni muovu, akafanya ovu moja, basi huyu ataingia motoni. Fayamal biamali ahli nnar fadkhulaha. Tumeelewana vizuri hapo? Naomba tuwashe mic ili nijue kama tumeelewana kabla sijaendelea. Tumeelewana vizuri katika hiyo hadithi ama niendelee mbele ama nirudie? Tayib. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nnari, na kwa hakika mmoja wenu, si ndio eh? Na kwa hakika mmoja wenu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu, mpaka baina yake na moto. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka ikafikia hatua baina yake na moto ikawa imebaki umbali wa dhiraa moja tu kuingia yeye motoni. Fayasbiku alayhi alkitab, kisha akawa amefanya yale ambayo yaliyoandikwa, ambayo yalimtangulia kabla hajazaliwa. Akafanya nini? Fayamal biamali ahli aljanna, akafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, akaingia peponi. Sinaeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo funzo kubwa tunalolipata katika hii hadithi, mwisho wa mtu ni jambo muhimu sana. Yaani zingatia wewe unakufa vipi. Mtu anakufa ba kweli? Hii ni dalili ya kuwa na mwisho mwema kweli? Mtu anakufa kwa sababu ya anili ya wizi, polisi wamekwenda wamempiga risasi. Hii ni dalili nzuri, manake huyu kitabu kimemtangulia huyu, kitabu cha uovu kimemtangulia huyu. Mtu anakufa katika ujambazi, mtu anakufa kwa sababu amepigwa akiwa mwizi, mtu anakufa sijui katika nini eh? Hivi vitu vyote hivi tuvitazame sana, manake Muislamu anatakiwa kumwomba Allah husnul khatima. Hatupaswi kuweza kujivunia na matendo yetu, kwa sababu sisi hatujui tumeandikwa aidha ni watu wema, mwisho wetu ndio utakuja kuonyesha sisi ni watu wema au watu wabaya, mwisho ambao tutakaoishi nao. Yeah, jamani, sipendi mimi nifundishe watu mabubu eh. Yaani natamani nikiwa nafundisha darasani watu wawe active. Sitaki nifundishe watu kama mabubu, kwa sababu nafundisha wanadamu, sifundishi maroboti. Kwa hiyo natamani nikiwa nafundisha darasani mtu awe ana respond, kaa sehemu nzuri, respond kile ambacho kinachofundishwa. Naam. Kwa hiyo akhrajahu al-Bukhari fi bada'i al-khalqi, hadithi hiyo imepokelewa na Bukhari na Muslim, Imam Bukhari. Imepokelewa na Bukhari pamoja na Muslim fi al-Qadri, katika kitabu cha Qadri. Haya, hebu tuende katika hadithi inkarul bid'i.
Sasa umesema kwamba hapo mtu analipwa kutokana na matendo yake ya mwisho. Anasema kama akifariki kwenye hiyo hali, kama alikuwa na mtoto mwema, kama akiwa anamwombea dua anasamehewa. Inakuwa vipi? Inakuwaje?
Katika kusamehewa hapo huwa anasamehewa madhambi madogo madogo, yaani asamehewe madhambi ya ushirikina, madhambi makubwa ambayo yametajwa haya ni madhambi makubwa ambayo mtu akifa hasamehewi. Hayo ni inna Allaha yaghfiru man yasha fayaghfiru man yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah atamsamehe anayemtaka katika hayo madhambi na atamsamehe anayemtaka. Kwa hiyo madhambi yaliyokuwa katika hii list ni yale madhambi madogo madogo, mtu anapokufa mshirikina katika matendo. Lakini kama madhambi ni madogo madogo, Allahu ya'lam, Allah ndiye anafahamu, na yeye ni Ghafurur Rahim, yeye ni mwenye kusamehe, kwa huenda atamsamehe. Lakini sisi tuliokuwa duniani tusichukulie kwamba hii advantage ya watoto. Watoto wenyewe sasa hivi wapo busy, hawana maisha. Sidhani kama atamkumbuka mtu. Lakini kimsingi ni kwamba swali lako, mtu akiwa mwema atapatiwa kile ambacho anachostahiki, na mtoto akiwa anamwombea mzazi wake atapata ujira, lakini asiwe madhambi makubwa.
Shukrani.
Sawa, tuendelee. Tamam. Aya, twende katika hadithi inkarul bid'i. Sasa ndugu zangu katika imani, kule katika ile hadithi ya juu hii ya uumbaji, hapa tumesema kwamba riziki zako zinakuwa zinaandikwa, mipango yako ya maisha, lakini pia kuwa mwema ama muovu. Mtu anaweza akauliza swali, sasa kwa nini mimi niwe yani kwamba matendo yangu kwa tayari yameshaandikwa, maanake sina uwezo wa kubadilisha? Hapana, unabadilisha kwa kufuata miongozo iliyokuwa sahihi.
Inaeleweka vizuri eh? Yaani matendo yako wewe kujibadilisha, kama uliandikwa kuwa mwema, subiri kidogo, kama ulibadilishwa, yani uliandikwa kuwa mwema, kubadilika kuwa muovu ni kujitakia wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ataa ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, si ndio eh?
Ustaz.
Anaendeleaje? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Nukta ya msingi, inna hadainahu sabila, mwanadamu tumemuongoza, tumemwekea njia hizo mbili, imma shakiran, aidha afate njia ya sawasawa, au wa imma kafura, ama afate njia isiyokuwa ya sawasawa aweze kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu amepewa ufahamu, amepewa akili, pamoja na kwamba ile ilishaandikwa, lakini kadari hubadilishwa kwa matendo. Matendo yetu yanaweza kubadilisha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba mtu eti yupo katika kufanya madhambi alafu akasema mimi huyu tayari nilishaandikwa, sasa Mungu hawezi kuniadhibu, maanake atakuwa ananionea. Hapana, Allah kakuwekea muongozo, bwana, tumekuumba kweli, lakini khalaqna al-insana min amshaj faja'alnahu sami'an, tumempa huyu usikivu. Watu si watakwambia bwana, hili baya. Sami'an, tumempa uwezo wa kusikia, basira pia ana uwezo wa kuona kwamba hili baya, hili zuri. Na moja katika viungo muhimu sana kwa mwanadamu ni hivi viwili hivi, kusikia na kuona. Moja katika viungo muhimu sana, moja katika viungo muhimu sana. Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba tayari mimi matendo yangu yalishaisha, kwa sababu nilishaandikwa, basi wacha mimi nile bata tu, kwa sababu siwezi kupingana na mipango ya Allah. Mungu anatuambia fahadainaka sabila, tumekuongoza kwenye njia ya sawa sawa, tumekupa muongozo wa njia mbili, tumekuwekea wazi, ili ukilifanya unakuwa umefanya hivi, ili ukilifanya una. Kwa hiyo mtu hana excuse katika hili. Inkarul bid'i. Haya, twende katika hadithi namba 5. Inkaril bid'i, hadithi kuhusu makemeo sawa sawa ya kufanya bid'a, vitu vya uzushi uzushi katika dini. Mtu anaamua tu kwamba sasa hivi hebu tufanye kitu fulani. Mtu anaamua tu swala yoyote anayotaka anaswali, si ndio bwana? Swala zimekuja kwa mipangilio. Eti kwa sababu wewe unampenda sana Mtume, basi umeamua kila siku ya Jumatatu uvae nguo fulani kwa ajili ya kumwenzi Mtume. Hiyo ni bid'a. Bid'a tafsiri yake ni kitu ambacho kinazushwa katika hii dini, kitu kipya ambacho Mtume au masahaba zake au wema waliotangulia ama wale waliokuja baada ya wema waliotangulia hawakukifanya. Hiyo ndiyo bid'a. Hata kama kitakuwa hicho kitu ni kizuri, si ndio eh? Yani leo mfano kusoma Qur'ani si ni vizuri, si ni sahihi, si ni ibada adhim, lakini mtu akaamua akaiwekea hii ibada, akaiwekea utaratibu wake kwamba mimi nitakuwa nasoma Qur'ani saa Jumatatu, nitakuwa nasoma pengine nitakuwa nasoma labda Suratul Fatiha aya moja peke yake. Kusoma Qur'ani actually ni vizuri, lakini kujiwekea huu utaratibu, je, Mtume ndo alifanya hivi kwamba nitakuwa nasoma aya moja tu peke yake? Utaratibu huo manake huo unataallaq na ibada, manake kama kuna kitu fulani cha ibada ambacho unachokilazimisha, manake hii tunasema ni bida. Si inaeleweka vizuri eh? Au ukasema kwamba mimi tunakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kumswalia Mtume kuna dhambi? Tukaimba kwa pamoja, tukacheza kwa pamoja, kwani masahaba ndo walifanya hivi? Hilo ndo swali.
Yaani kwamba kuna hadithi yoyote kwamba masahaba walikusanyika wakafanya hivi wakafanya hivi, kila mfungo tatu, mfungo sita, mfungo nini, inaeleweka vizuri eh? Au ukasema kwamba kila mfungo tatu mimi naenda kufanya nini, nakwenda kufagilia makaburi ya babangu, kaburi la babangu kila mfungo. Kwa nini uweke kila mfungo tatu? Je, Mtume swalla sallam alifanya usafi katika makaburi kila mfungo tatu? Je, masahaba wa Mtume swalla sallama walikuwa wakifagilia makaburi wakifanya usafi kila baada ya muda fulani? Maanake ukiweka yani wakati muayyan, wakati maalum, hapa ndo tatizo linapokuja. Kwamba kwa nini unaweka wakati maalum? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alifanya hivi? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi, basi tunaomba ushahidi, kwa sababu hii dini inahitajia ushahidi. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo bid'a maana yake ni kitu ambacho kimezushwa, ambacho kinahusishwa na ibada. Kufagia makaburi ni ibada, kwa sababu unakwenda kufanya nini? Unakwenda kufanya usafi na kuweka yale mazingira mazuri. Lakini kuweka wakati maalum kwamba mfungo tatu, maana yake kama ukienda mfungo sita, ukienda mfungo pili, ukienda Ramadhani haukubaliwi. Sasa hivi ndio vitu ambavyo havitakiwi. Hasa anasema inkarul bid'i, makatazo ya bid'a ya kufanya vitu vya kuzuazua katika dini. Anasema an ummi lmuminina ummi Abdillahi Aishata. Unajua pia kujiita majina ya ummu ni moja katika sunna, yani tuseme katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. I mean, tunasema kwamba yani kujiita kwa lakabu ya mtoto wako inakuwa ni vizuri. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema yeye ni ummi Abdillahi, mashaallah, mama Abdillahi. Aya, wewe unajiita ummi Aisha, jiite majina ya mtoto wako. Abu Mahirun, babake Mahir, si ndio eh? Abu Hafs. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiita Abul Qasim, si ndio eh? Abul Qasim, babake Qasim. Hii inakuwa inamtengenezea hata mtoto pia upendo eh? Abu Abdurrahman. Mimi jamani naitwa Abu Mahir, lakini Abu Mahir si jina langu. Maana watu wengi wanadhani hili ndo jina langu, si jina langu. Mimi naitwa Usama, lakini Mahir ni mtoto wangu. Kwa hiyo Abu Mahir. Unaona ninavyo sound vizuri eh? Kwa hiyo na wewe pia jiite Ummu fulani, Ummu fulani. Msikilize mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutaka tu kujiita Aisha, yeye ajiita Ummul Mu'minin, Ummul Mu'minin, Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Qalat, anasema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayeanzisha jambo atakayeanzisha katika dini yetu hii, akaanzisha jambo katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa raddun, hilo jambo litakataliwa, litarudishwa kwake. Man ahdatha, yeyote atakayeanzisha, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, akaanzisha nini? Jambo ambalo ma laisa minhu, ambalo halimo katika dini, fahuwa raddun, hilo jambo linarudishwa kwake. Hata kama hilo jambo unalihisi ni la ibada, muhimu halijafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wana maswali ya ajabu sana. Mtu anaweza akwambia, kwani kutumia gari ilifanywa na Mtume? Sasa kwani kutumia gari ni haramu? Gari si ni sehemu ya vipando, na sasa hivi teknolojia imeendelea. Okay, kutumia simu ni bid'a. Kutumia simu ni bid'a kivipi? Kwani wasahaba zamani walikuwa wanawasiliana, hawasiliana? Sisi tunatumia mfumo gani kuwasiliana? Ni ile ile, lakini kutokana na enzi zimebadilika. Sinaeleweka vizuri eh? Yaani ni vitu ambavyo kwanza haviingii akilini kwamba mtu akwambia simu ni bid'a, kuvaa viatu vizuri ni bid'a, Mtume hakuwa anavaa viatu kama vya kwetu. Acha mambo yako we, huna nukta, kwa hiyo kaa pembeni. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim.
Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Muslim, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun. Man amila, yeyote atakayefanya, amalan, kitendo, laisa alaihi, ambacho hakipo katika mafundisho yetu haya ya dini, laisa alaihi amruna, ambayo ama ambacho hicho kitu hakipo katika mafundisho yetu ya hii dini, fahuwa raddun, basi kitendo hicho kitakataliwa. Raddu ni kurudishwa kwake. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingiza ibada mpya katika dini. Fanya kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya, isipokuwa kufanya ziada inaruhusiwa. Mfano kwamba ukafanya istighfar ama ukasema subhanallah. Labda niwape mfano rahisi, alafu tuone utofauti kati ya bid'a na kuzidisha. Yaani mfano mtu imekuja kusema subhanallah subhanallah mara 33, ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Wewe ukasema mimi ninafanya mara 35 35, wewe umefanya bid'a. Inaeleweka vizuri eh? Ehe. Wewe umefanya bid'a. Labda useme kwamba mimi nasema subhanallah subhanallah mara 33, alafu nitakuja tena nifanye mara 33 zingine, alafu mara, ila ukasema kwamba mimi nitakuja nafanya mara 35 35, wewe umeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inakuwa ni bid'a, umezusha kitu, ingawa umekihusisha na ibada, lakini umezusha. Naeleweka vizuri eh? Naam. Haya. Kwa hiyo lakini kuzidisha, mfano ukazidisha kwa mfumo huu, ukasema mimi ninafanya subhanallah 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 mara 35 mara 33, alafu nitarudia kila moja mara 33 kwa ajili ya kupata thawabu zaidi, hilo linaruhusiwa. Ila kwenda kutokana na ule utaratibu kwenda tofauti, hiyo ndo hairuhusiwi. Mfano siku ya Ijumaa kusoma Qur'ani Suratul Al-Kahfi ni sunna mara moja, lakini ukasema mimi ninasoma zaidi ya mara 5, hii inafaa, si ndio eh? Hii inafaa. Lakini ukiiweka kwamba ni lazima iwe hivi, hiyo ndio bid'a, yani kuanzisha mfumo mpya wa ibada, hii haifai. Mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tusome Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Wewe ukasema ah, kwa nini nisome Suratul Kahfi na Qur'ani ni Qur'ani, mimi nitasoma Suratul Baqara siku ya Ijumaa. Kweli unasoma Qur'ani, lakini umeenda kinyume na. Kwa hiyo maanake hapo unakuwa umefanya kitu ambacho umezusha wewe, umekiweka kitu kipya katika dini. Mtume anaelekeza Suratul Juma, Suratul Fath, Suratul Al-Kahfi, wewe unasema nasoma Suratul Jumaa kwa sababu ndo siku yenyewe na hii sura inaendana na jina. Hiyo sasa sio. Nafikiri nimeeleweka ninapojaribu kuzungumza hivyo. Aya, tuende katika Alwara wal Ikhlas, hadithi ya 6. Oh, hadithi ya ngapi? Ya 6. Haya, hadithi ya 6, Alwara wal Ikhlas, si ndio eh? Hadithi hii inayozungumzia masala mazima ya ikhlas, hadithi inayozungumzia masail mazima ya ikhlas, inazungumzia mambo ya halali na ya haramu. Hadithi hii An Abi Abdillahi An-Nu'man bin Bashir, kutoka kwa Abu Abdillah Abi Abdillahi An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake ziwe juu yao. Qala, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume sallama yaqula, akisema innal halala bayyinun, hakika ya halali iko wazi. Wa innal harama bayyinun, na kwa hakika ya haramu iko wazi. Wa bainahuma, na kati ya hayo, kati ya halali na haramu, umurum mushtabihatun, kuna mambo yenye kutatanisha.
La ya'lamuhunna kathirun minan nas, ambayo watu wengi hawayajui, yanashindwa sana kufahamika na watu wengi. Haya, famani ittaqa shubhati, basi mwenye kujiepusha na mambo ya shaka. Shubhat ni mambo ambayo yenye kutatanisha, ni mambo ya shaka. La ya, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, sawa sawa, eh? Basi atakuwa ameilinda dini yake na heshima yake. Faman ittaqa shubhati, basi mwenye kujiepusha na mashaka na masala mazima inayotiatia shaka, mambo ya shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, basi atakuwa ameilinda dini yake na heshima yake. Waman waqaa fi shubhati, ama yule mwenye kuingia katika mambo ya shaka, waqaa fil haram, atakuwa ameingia katika masala mazima ya nini? Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, karrai yar'a haula alhima, ni kama vile mfano mchungaji ambaye anachunga na eneo lililokatazwa, yani sehemu ya mipaka. Yushak an yarta fihi, si ndio eh? Huyu mtu inakuwa ni karibu sana kuingia katika ile mipaka. Yani wewe unachunga sehemu ambayo pengine ni ya mpaka, sehemu ambayo imekatazwa, si ndio? Unachunga katika mipaka, maana yake wewe yushaku an yarta fihi, huyu mtu yupo karibu sana kuweza kufanya nini? Kuingia katika mpaka wa mtu mwingine, ama kuingia katika hiyo mipaka. Ala, Mtume sallama akasema sasa, wa inna likulli malikin hima, tambueni hakika kila mfalme ana eneo lake ambalo eneo hilo limekatazwa mwingine asiliingie, si ndio? Kila mfalme ana eneo lake ambalo hilo eneo halipaswi kuingiliwa na mtu mwingine. Ala wa inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana eneo lake ambalo eneo hilo limekatazwa. Asikilize sasa, anasema ala wa inna hima Allahi maharimu, hakika, si ndio eh? Hakika jambo ambalo, eneo ambalo lilokatazwa na Allah, eneo ambalo limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mwanadamu hapaswi kuingilia, maharimuhu, ni yale ambayo mambo yaliyoharamishwa. Si tunajua wote kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka hiyo haitakiwi kuvunjwa, ama kila sehemu ina utaratibu wake, na huo utaratibu haupaswi kuweza kuingiliwa. Sasa ndo anasema ala, tambua wa inna hima Allahi maharimu, yale ambayo ama eneo ambalo limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ambayo ni ya haramu, hutakiwi kuweza kuivuka hii mipaka, si ndio? Naeleweka eh? Ala wa inna fil jasadi mudghatan, tambueni hakika katika kila mwili mudghatan, kuna kipande cha nyama, kama tulivyoona kule mudgha. Mudgha ni kipande cha nyama, sawa sawa eh? Idha salahat, hiki kipande cha nyama kikitengemaa, sawa sawa eh? Salaha aljasadu kulluhu, basi mwili wote hutengemaa. Yani kipande cha nyama kikiwa salama, basi hata sehemu nyingine zote za mwili zitakuwa salama. Wa idha fasadat, na hii sehemu ama hiki kipande kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote huharibika. Ni kitu gani iko? Ala, kitu chenyewe, wa hiya alqalbu, ni moyo. Hakika hicho kitu ni moyo. Yaani moyo wa mwanadamu unapokuwa mzuri, mwili wake utakuwa mzuri.
Leo ukiona mtu anamrushia mwingine mawe, anamrushia mwingine risasi, anamuua mwingine, ujue moyo wake, ndani ya moyo wake hana ucha Mungu. Moyo wake ni mchafu, ndio maana hata ana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hata watoto wetu wafundishe ya kwamba kuwa na tabia nzuri inatokana na moyo wako. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ndani ya mwili kuna kijinyama ambacho hicho kijinyama kikiwa vizuri mwili unakuwa vizuri. Kwa hiyo tujitahidi hili. Tumeelewana katika hiyo hadithi eh? Twende katika hadithi namba 7. Haya, nafikiri niweze kufafanua kidogo katika suala hili la shubha. Neno shubha ni kitu ambacho neno shubha ni kitu ambacho kinachotia mashaka katika kukifahamu. Sinaeleweka vizuri eh? Yaani ni kitu ambacho chenye yani kuleta utata, chenye shaka, ambacho kitu hiko hakipo wazi kama aidha ni halali au ni haramu. Sawa sawa eh? Yaani ndio hapo mfano maana yake ikaja kwamba mtu akiwa anawinda katika au anachunga mifugo yake katika nili, maana yake huyu mtu yupo karibu katika kuingia katika mipaka mingine. Sijui naeleweka vizuri eh? Aha. Mfano mtu anafanya biashara ambayo biashara hiyo hajui aidha ina riba au haina riba, ni vyema kuachana nayo hiyo biashara. Mfano mtu anakula chakula ambacho hajui kimetokana na njia ya halali au haramu, haina stamp ya halali, ile nayo tunaita ni shubha, kwamba hii inawezekana, yani upo kati na kati kwamba hii stamp ya halali hakuna hapa kwamba haijaandikwa ni halali, alafu sehemu yenyewe ni maduka ya wazungu. Hii ni shubha. Maana shubha ni kitu ambacho kinatatanisha katika kukielewa. Mali ambayo pengine inatatanisha umeipata katika njia ya halali au haramu. Sinaeleweka vizuri eh? Mtu bora kuacha kile kitu yani. Sinaeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo shubha ni kitu ambacho kinatia shaka katika uhalali wake ama uharamu wake, yani hukumu yake haipo wazi. Sinaeleweka vizuri eh? Ndio Uislamu kaja kusema mwenye kuacha mambo ya shaka basi atakuwa ameilinda dini yake na heshima yake. Tuache mambo yenye kututiatia shaka. Inaeleweka vizuri? Hata katika maisha yetu ya kawaida, epuka pia watu kuwatia shaka, kuwaingiza katika shubha. Mfano, wewe ustadhati, si ndio? Wewe ni ustadhati pengine sheikhati, mwanafunzi, lakini wewe masomo yako unaenda kuyasomea baa. Si naelewa vizuri eh? Unakwenda kuyafanyia nini masomo yako? Unaenda kusoma baa. Ingawa baa tunafahamu kuna sehemu ambayo anakunywa pombe, kuna sehemu ambayo anaogelea, kuna sehemu, lakini si tutakujua kwamba kwa nini uende ukasome pale, kwa nini uende ukasome sehemu zile, kwa nini ukatulie sehemu zile. Unatutia shubha, unatutia mashaka. Usiku umesimama na mtu, kweli ni baba yako, tunajua kweli ni baba yako, lakini kwa nini usimame naye usiku? Unatutia mashaka, afu sisi hatumjui yule mtu siku ya kwanza. Maana tutasema yule dada malaya, ndio eh? Dada hajatulia yule, kasimama na mtu usiku huu, kumbe ni mjomba wako maskini. Ila sasa wewe utapata madhambi, madhambi utakayopata ni wewe, kwa sababu ndio umetutia katika shubha. Inaeleweka vizuri? Mfano mwingine, unaingia gesti saa 7 mchana, ilhali si tunajua wewe nyumba yako ni pale, nyumbani kwako sisi tunapajua ni pale, alafu tunakuona sehemu fulani unaingia gesti. Wewe unatutia sisi shubha, kwa sababu sisi tunajua kazi ya gesti kwa sasa hivi sio tena nyumba ya kupumzika, ni nyumba ya zinaa. Sinaeleweka vizuri? Saa 7 mchana unaenda kuingia gesti, kisa kule nyumbani ananipigia pigia watoto kelele. Hapana, we.
Hatukubali mipango hiyo. We, lazima twende tukawaambia watu wengine, nimemuona dada fulani anaingia, kaingia guest. Alafu pia unaingia guest, baada ya dakika 15 tunamwona mtu mwingine anakuja na saini kitabu. Tunamwona mtu mwingine anakuja na saini kitabu pale. Ah, we tunaunganisha doti. We. Ehe, kwa hiyo manake hii sasa ndio inakuwa tafsiri yake ndio shubha. Kwa shubha ni vitu ambavyo vinaleta utata katika kuvifahamu. Kwa hiyo ni vyema mtu akaepuka vitu ambavyo vinamletea utata katika kuvifahamu. Mtu anavaa stara, mtandio, yani yeye mwenyewe anajiuliza, nimevaa kweli vizuri, mbona kama inaonyesha hii, kama haionyeshi, mbona kama laini. Vaa nguo ambayo itakayokuweka kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio tafsiri ya shubha. Daba saba, an-nashu min usuli lislam. Namba 7, an-nashu min usuli lislam, nasaha ni katika misingi ya Uislamu. Sawa eh? An Abi Ruqayyata, sikia huyo, kutoka kwa baba Ruqayya, kutoka kwa sahaba huyu anaitwa Abu Ruqayya Tamim bin Aus, yani jina lake ni Tamim bin Aus, lakini ameanza kujiita kwa Abi Ruqayya, Abu Mahir, si ndio eh? Na wewe pia ni vizuri kujiita hivyo. Bin Aus Dariyi, kutoka kwa sahaba huyu Tamim asema radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Asema vipi? Ad-dinu nasihatu, dini ni nasaha. Faqulna, ama qulna, tukasema, masahaba wakasema, liman, nasaha hizo ni kwa ajili ya nani? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kutuambia, lillahi, ni kwa Allah, yani kwa ajili ya Allah. Nasaha hizo ni kwa Allah, walikitabihi, na kwa kitabu chake Allah, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliummati lmuslimina wa ammatihim, si ndio eh? Na umma wa Waislamu na kwa Waislamu wote, yani aimma, tuna viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na umma wao kwa ujumla. Sasa nasaha, tukisema nasaha kwa ajili ya Allah, maana yake nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumwamini Allah, si ndio eh? Maana yake sio kwamba Allah umnasih, umwamini Allah kwa dhati, si ndio eh? Maana ya nasaha hapa ilivyokuja katika hadithi, maana yake kwamba ni kuwasaidia ama ni kuwatakia mema kwa ikhlas, sawa sawa eh? Lakini kadhalika kuwasaidia wengine katika haki. Hii ndiyo nasaha. Nasaha sio lazima mtu umwambie, kumsaidia katika haki. Sasa tukisema lillahi, kwa ajili ya Allah, inakusudia nini? Maana yake kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati, naeleweka vizuri, lakini kumtukuza Allah na kumtii, lakini kuepuka shirki. Hii ni kwa ajili ya Allah. Maana yake nasaha, maana yake kwa ajili ya Allah, maana yake ni kumwamini Allah kwa dhati, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kuepuka aliyoyakataza, kuepuka shirki na kadhalika. Walikitabihi, nasaha kwa kitabu cha Allah, maana yake ni nini? Maana yake kuisoma Qur'ani, maana yake unaitendea wema Qur'ani, kuielewa Qur'ani, unaitendea wema Qur'ani, kufanyia kazi mafundisho ya Qur'ani, maana yake una sijui naeleweka vizuri. Lakini nasaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kufanya wema kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu, amin, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa namna gani? Kwa maana kwamba kumwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuatilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika. Wali aimmatul muslimin. Sasa nasaha kwa viongozi wa Waislamu inakusudia nini? Maana yake kuwasaidia katika masala mazima ya haki, kuwasapoti. Sapoti viongozi wa Kiislamu. Shekhe hapa anasema simu yake labda imeharibika, wewe una pesa, mwambie shekhe, kwani kiasi cha simu mpya ni bei gani? 300,000 ya Kitanzania. Asema okay, hamna shida, mimi na maukhti wengine kama wanne, inshallah tutajitahidi, tutakutafutia simu mpya shekhe. Hii ndiyo nasaha katika, yani kuwasapoti wa viongozi wa Kiislamu. Kuwanasihi kwa hikma pia. Kiongozi anaweza pia akakosea, lakini sasa usikurupuke kwamba usiropoke. Kwa hiyo maana yake nasaha kwa viongozi wa Kiislamu maana yake ni kwamba kuwanasihi kwa hikma pia. Wa ammatihim, na kwa Waislamu wote. Sasa hii imekuja vipi? Maana yake kuwatakia mema, kuwasaidia, kuwahimiza kufanya matendo mazuri, kuwazuia kufanya matendo maovu. Hii yote ni nasaha kwa aimmatul muslimin, amin ammatihim. Kwa hiyo tumeelewana hapa katika upande wa nasaha. Kwa hiyo maana nasaha ni yani kufanya kitu kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaeleweka vizuri eh? Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kwa nasaha hizi ziende kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ziende kwa nani? Kitabu cha Allah. Ziende kwa nani? Kwa mtume wa Allah. Ziende kwa nani? Aimmatul muslimina wa ammatihim. Wallahu a'la wa a'lam. Namba 8, hurmat damul muslim, hurrimat damul muslim wa maluhu. Hadithi itazungumzia kuhusu heshima ya damu ya muumini na mali ya Muislamu. Damu lmuslim wa maluhu, uharamu wa kumwaga damu ya Muislamu na mali ya Muislamu, kuipoteza ama kuidhulumu. Hadithi namba 8 nasema an Ibni Umara, kutoka kwa Ibni Umara radiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao, sema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupigana na watu, hata mpaka yashhadu, washuhudie, an la ilaha illa Allah, kwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa yuqimu salata, na kwamba wasimamishe swala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, wakifanya haya yote haya niliyoyataja, asamu minni, sawa sawa, basi takuwa mimi wakifanya hivyo basi itakuwa nini? Asamu minni dimaahum wa amwalahum, damu zao na mali zao zitakuwa zinalindwa, ama itakuwa mimi nimeharamishiwa, ama zitakuwa zimeharamishwa damu zao na mali zao. Wakifanya hivyo basi asamu minni dimauhum, damu zao na mali zao zitakuwa ni zenye kulindwa kwao, kwangu mimi, si ndio? Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam. Wa hisabuhum, na hesabu yao, ala Allahi taala, iko kwa Allah subhanahu wa taala. Ndiyo, naeleweka vizuri eh?
Kwa hiyo mtu akifanya haya, manake atakuwa anapata ulinzi wa Allah, amina, atakuwa anapata ulinzi wa mali zake pamoja na damu yake. Kwa maana ni kwamba Muislamu hapaswi kuuliwa as long as anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, anasali, yutu zaka, anatoa zaka. Wakifanya hivyo, asabu minni dimaahum wa amwalahum, maana yake damu zao na mali zao zinakuwa zinalindwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kwamba haifai mtu kuweza kumuua mtu anayeswali, mtu anayefunga, mtu anayetoa zaka, mtu anayetoa shahada, illa bihaki lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Yani mali ya mtu inaweza ikachukuliwa kutokana na haki ya Uislamu, kwamba huyu labda amefanya kitu fulani, anatakiwa hukumu yake iwe hivi, ama pengine mtu labda mzinifu, hukumu yake apigwe mpaka auawe, si ndio? Maana yake itakuwa kama ni hukumu ya Uislamu imepita, fabiha wa neema, lakini kwa kawaida hivi haifai kuweza kumfanyia Muislamu madhara ya aina yoyote. Naam. Kwa hiyo hayo ndiyo ambaye tumeyaona katika hizi hadithi. Naomba kama kutakuwa na mtu mwenye swali basi aweze kuuliza. Kesho insha Allah tutaendelea katika hadithi ya 9 na hadithi ya 10, na tutaendelea hapo. Kuna mtu mwenye swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shehe, katika swala hapo kwenye swala la bidhaa na wale ambao kwa mfano uko kwenye mazishi, watu wapo na huzuni, alafu anatokea mtani anatana, anasema ukimdharau mtani basi lazima ulipe fidia. Hii imekaa.
Okay. Suala la kufanya utani katika misiba haifai, ni haramu. Sawa sawa, eh? Ni haramu, haifai. Uislamu unatufundisha kwanza, cha kwanza mtu anatakiwa apate ibra, si ndio eh? Kafal mautu mauidha, yani kafal mauti mauidha, umauti unatosha sana kuwa ni mawaidha. Na mtu anapokuwa amefariki, unachotakiwa kushikamana nacho muda ule ni kumwombea sana dua, sawa sawa eh? Mtu anatakiwa aweze kumfariji, kumtia moyo, kumkumbusha subra na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kumfariji ambaye amepatwa na msiba basi atapata thawabu kama yake. Maana yake kwamba mazingira ya msiba yanapaswa kuwa ni yenye kuheshimiwa. Mazingira ni sehemu ya utulivu na mawaidha, na si mazingira ya utani, haifai. Na hili jambo inaweza ikampelekea mtu katika ukafiri, kwa sababu pale anafanya istihza, yani anafanyia mchezo, yani anazidharau aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye kwake msiba haumkumbushi chochote. Kwa hiyo ni ujinga tu ambao jamii zetu umekuwa nazo. Tunaeleweka? Ndio mtu Allah subhanahu wa ta'ala asema qul abillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Yani kwamba aya za Allah, malaika wake, mtume wake na kadhalika, vitu vyote mlikuwa mkivifanyia utani, yani mnafanya istihza. Sasa leo mmekufuru baada ya kuamini kwenu. Kwa hiyo inaweza kumpelekea mtu katika ukafiri kufanya utani. Ndio unakuta katika utani mtu anavaa nguo, pengine kama alifariki ni babu yake, anavaa makanzu yake, anavaa kofia, anaomba hela, anafanya nini, anachukua mkongoja, anatembea kama alivyokuwa anatembea. Maanake hivi Ni vitu vyote ambavyo ni vya kipuuzi na ni vya haramu. Kwa mtu anapata madhambi na asipotubia Allah atakwenda kumwadhibu. Naam. Kwa hiyo haifai katika Uislamu, ni jambo la haramu sana.
Na kule kupiga zikri, yani kwamba wanawake wanakuwa wanaweka.
Kupiga dhikri Mtume pia ni vitu ambavyo ni bid'a, ni vitu ambavyo havijaruhusiwa katika Uislamu, havifai. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha sisi kitu gani cha kufanya. Muda ule wanawake wanaweza wakawa wamekusanyika wanasoma Qur'ani kwa ajili ya kupata utulivu ile sehemu, wanasoma dua mbalimbali, wanapeana nasaha. Hususan hasa hasa hapa tunachohitaji ni nasaha, kukumbushana kuhusu kiyama. Sinaeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo yale mambo ya dhikri hayakuwepo katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaeleweka vizuri? Kwa sababu katika ile dhikri wewe unakusudia dhikri ile au unakusudia nini dhikri?
Ndio hiyo hiyo, yani kwamba wanawake wanaweka ile bendera yao pale, wanakuwa wanazikri hivyo, na kunakuwa na kikundi maalum na kinalipwa pia. Ikitokea hujahudhuria unakuta unaweza ukasemwa au kwa nini hujahudhuria.
Sasa ile sio vitu.
Yani kama inakuwa ni kazi sasa au ni kikundi, yani hata kama ni sehemu fulani, basi kuna msiba sehemu fulani, wao wataenda kwa ajili ya kile kitu.
Hii haifai, haifai. Kama mmeandaa kikundi cha kumfariji mwenzenu, farijini. Na mimi nimeshuhudia katika hizi dhikri unazozisema, yaani kunakuwa na munkarati mengi sana, mambo mengi ambayo hayafai, ndio eh? Mambo mengi sana ambayo hayafai. Kuta wanawake wanapayusha sauti zao, jambo ambalo ni haramu. Sasa ile ni nini ile? Yaani kwamba Allah ndo anatajwa vile, unakuta wanaruka wanapiga ardhi. Sasa ule msiba unaugeuza sehemu kama ya sherehe. Kuna wengine wanapiga mpaka vigelegele. Sasa ule si unamtunesha vidonda mtu ambaye mwenye maumivu. Anti Saida, hebu tuelezee kidogo, wewe una experience na haya mambo, unajua mambo ya dhikri yanavyokuwa. Hebu nikuulize swali, si kama ni wewe ndo mfanyaji, ila nataka nijue nipate experience.
Aha.
Hivi wanapokuwa wale wanawake wanafanya ile wanaoita wenyewe dhikri, ingawa mimi naita ni makelele, pale wanakuwa wana, yani lengo lao inakuwa ni nini yani?
Sawa.
Kwa sababu mimi naona mpaka muda mwingine inakuwa tena kama vigeregere fulani, wanapiga kelele wanaimba pengine nyimbo, wanaimba nini. Sasa hii sio katika, hebu nipe experience kidogo, sababu sisi hatujakuwa katika hayo mazingira.
Sasa wanasema huwa wamepandisha mashetani sasa, wanasikia ile raha ile mashetani wamepandisha, ndio ile kupiga makelele.
Okay.
Mm.
Maanake yale makelele inakuwa ni kama mashetani.
Yaani wapandisha mashetani wenyewe, yani wafurahia sasa, wapandisha mashetani, mashetani wako juu, wakuja juu, wanafurahia shughuli sasa zinazofanyika.
Jamani, wekeni kwenye comment hapo. Hii pia ni sehemu ya ibada, yaani kwamba mtu kupandisha mashetani, mtu yupo msibani baada. Sasa kitu gani ambacho kinachohitajika katika msiba? Kitu ambacho kinachohitajika ni sana kuweza kutoa nasaha za kuwafariji na kukumbushana ya kwamba huyu umemwona mwenzetu anayeondoka leo anaenda kuzikwa, safari hii ni ya kwake yeye, kesho ni ya kwako wewe. Yani katika yani watu wasinalilie sijui kufanya nini kufanya nini, watu wapeane sana nasaha. Sijui naeleweka vizuri eh? Haya mambo ya kukohoa sijui kujifanya nini kujifanya nini si mambo ambayo ni sahihi,
Kuna wengine wazimia hospitali, huwa sijui hata aone maiti, aingie nyumba yenye maiti ndani, akiingia tu yaanguka hapo hapo yazimia, mpaka atafute marashi, anwishwe, apakwe, ndio arudi sawa.
hayafai. Sasa haya maanake wanatuletea maigizo kwenye misiba. Kwa hiyo maana yake nini kinachotakiwa kufanywa katika mazishi?
Yaani
Wanawake wanapaswa kujitenga kwanza sehemu yao, wawe mbali kidogo na wanaume.
ah, ah,
Alafu kama zile nasaha zitakuwa imewekwa spika, basi kama mzungumzaji Aguse pande zote mbili, asitoe nafasi ya watu kuweza kupiga dhikri, sijui wanawake fulani sasa wanaingia sasa hivi wanakuja kusoma kaswida, sijui ile sio sehemu yake, kwa sababu ile sio sehemu ya furaha. Pale iwe ni sehemu ya subra, kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala, na saha ndo ziwe nyingi zaidi.
Wengine wanaweka darsa ustadh, wengine wanaweka darsa kabisa. Kuna mtu anakuja anafanya darsa pale pale mazishini.
Sasa sisi tunachozungumza ya hawa wanaweka darasa ni vizuri, lakini sasa hawa ambao wanakohoa kwamba iwe ni program maalum, yani iwe kama sehemu ya kufurahisha, hii sio sawa, ndiyo eh?
Kuna wengine wanaweka kabisa darsa.
Kwa hiyo kilio cha kupaza sauti ama kufanya maombolezo makubwa katika mazishi ni haramu, lakini kadhalika mtu hapaswi kuweza kulia kwa kupiga mayowe.
Naam.
Sasa mimi jamani, mwanangu ndo amefariki huyu, nani atanisaidia? Wewe bwana, aliyekuwa anakusaidia ni Allah bwana. Inaeleweka eh? Yani kwamba ndiyo mtoto wako alikuwa injinia huko mjini, alikuwa akikutumia kila mwezi 200,000 mbili, 500,000, milioni, si ndio bwana?
Sawa.
Lakini aliyekuwa anafanya vile yote ni Allah. Manake wewe sasa umempa yule kijana uwezo mkubwa kuliko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume swalla sallam anasema mwenye kufanya niyaha, yani niyaha ni kuweza kulia kwa kupaza sauti, huyu asipotubia kabla ya kufa atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa amevaa vazi la moto. Yani niyaha ni ile kulia kwa kupiga maneno. Unakuta mtu anajibamiza ukutani, anajirusha, anafanya nini, anapiga mayowe, jamani jamani, mwanangu mimi ndo basi, jamani ndo nimemkosa mimi, jamani sina msaidizi. Hii haifai, sielewa. Yani watu wajitahidi wajicontrol katika kule. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alilia, alikuwa anamtoka machozi, lakini hakupiga makelele. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha amefiwa na watoto wake, lakini hakufikia hatua hiyo ya kupiga mayowe. Jamani, jamani, ndio basi mimi nimemkosa mwanangu, jamani sina msaada mimi, nimedhalilika mimi, hapana bwana.
Sisi kina mama ndio wenyewe shughuli hizo.
Kwa hiyo watu wapeane nasaha
Jamani kina baba, lakini kina mama wapende hizo kupiga kelele hizo.
sana. Mtu anajidondosha, anazimia, anafanya nini.
Wana kabisa.
Sasa hiyo kidogo ni haramu.
Sasa sha.
Kupiga mashavu, kujipiga, kujifanya nini, kurarua nguo, kuchana nguo, kukimbia, sijui nini, hivi vitu havifai. Mtu apewe subra kwamba kifo ni kadari miongoni mwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah nafikiri tuishie hapa. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyokuwa sawa sawa. Ninamwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze na atujalie kila lenye kheri, atupe ufahamu dhidi ya dini yetu.
Amina.
Nawashukuru na Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Tutaendelea kesho kwa uwezo wake Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukran lakum.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.